Karibu sana katika Mambo Mseto, tuko kwenye round 3 na mimi wenu Moji Short Baba kwa the biggest show and the biggest station in Kenya, in Africa, in the world, Radio Citizen ndani ya Mambo Mseto. Na sai maze tunataka kuwelcome one of the biggest female artists in East Africa ama Africa kijumla. Anaenda kwa jina la Nadia Mukami na anaenda kutuelezea ameokoka kweli, kwa sababu ametoa ngoma la gospel, bonge la gospel, amembubujia Mungu sifa, amefungua roho kwa Mungu. Na mimi kama Moji Short Baba nataka kujua anaingia gospel, lakini kwa hiyo yote maze baki hapa ndani ya Mambo Mseto.
Hey, nice.
Ladies and gentlemen, huyo hapo ni mtangazaji bandia kwa jina Moji Short Baba akimkaribisha rasmi Nadia Mukami. By the way, Nadia, umesikiaje huyu jamaa anaweza?
Anaweza. I thought angestop mahali.
Alikuwa yani ametiririka vizuri.
Akwame. He was straight.
Nimekuwa na mzazi sana hapa mpaka nashikanisha.
I ameshika.
Umeshikalisha.
Alafu unajua hiyo story ya Nadia kutoa ngoma ya gospel pia inanifurahisha. I think pia inani-inspire.
Inakuinspire kwa nini?
Hata kaenda hivyo hadi okoke. A praise and worship.
Kwani ngoja hajatuambia kama ameokoka kama hajaokoka by the way.
Mimi nataka tu imbe gospel peke yake.
Msikilizaji, hii hapa ni Mambo Mseto Radio Citizen, mzazi William Tuva, Moji Short Baba, Nadia Mukami, DJ Flash. Pia tuko na wageni mashabiki wa wiki, tuko na DJ Justin, baadaye atakuwa anaingia kwenye gospel mix. Lakini kabla ya hapo, unajua nini? Moji Short Baba ndio ameweza kumkaribisha Nadia. Kwa hivyo kile ambacho nitafanya moja kwa moja, mimi nakupatia Moji kabla hujasepa nafasi ya kuweza kumuuliza au maswali ambayo nataka kumuuliza, alafu niendelee naye, uniachie. Unibakishie. Unibakishie niendelee naye.
Uh-huh.
Kwanza Nadia anafanya kazi nzuri sana, makofi kwa Nadia.
Asante sana.
Nasema ni one of the artists wenye tuseme sisi young artists anafanya na anaandika muziki mzuri sana. Kwa hivyo asante sana kwa Nadia.
Asante sana. Uh-huh.
Na pia nimefurahia sana kuona ngoma ya gospel ya Nadia ambayo ameachia, I think ni wiki ama last
Maombi.
Yeah, hii wiki on Tuesday.
week. Amesema ni maombi. Na kweli.
It's actually trending.
Na kweli ni maombi.
Yeah, it's trending. Yes.
Na kweli mimi nataka kuuliza, je, una mpango wa kuingia gospel zaidi?
Uh-huh.
Na kusema Yesu ni Bwana? Kufanya collab na Masika
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana every day katika maisha yangu.
Umeokoka?
Yeah, I'm very prayerful.
Unaenda kanisa gani?
Sitam.
Under which pastor? Pastor gani? Kanisa sitam gani?
Hai, okay, unanianika.
Sema sitam gani?
Lakini anaweza kuambia Lydia
Usitaje kanisa iko wapi? Taja tu pastor.
Ongea mwenyewe.
naenda nimesahau jina. Kwa sababu ni place nimehamia juzi. Yeah, but naenda Sitam.
Sawa.
Yeah.
Yeah.
So yourself.
So kuna mpango wa
Yeah, I'm saved. I'm very prayerful. Na kitu ambacho kimenieka, because when I started nilianza kwa kanisa pia. I used to be in a group inaitwa Samis. But kila mtu akaenda zake, kupursue different things. I got into music. So along the journey haijakuwa rahisi hata kidogo. So naweza sema kitu kimenieka on my feet ni prayer.
Maombi ya.
Sometimes tunapause hata tukifanya na wale ambao tunafanya kazi nao, vitu zimekwama, vitu fulani. So unajua tu mziki venye huwa iko. So we have to pray before video shoots, before shows.
Yeah.
Yani ni maombi tu ndio imetuweka place iko. Kwa sababu kama ingekuwa ni mtu mwingine, hata Nadia Mukami angekuwa hapa. Trust me. It's been so...
Did you pray before you came into the show?
I prayed in the morning.
Okay.
Yes.
Swali la pili?
So la pili ni umeokoka, sawa, hiyo imetoka. Nini kinaweza kukuzuia ama nini akuzuia wewe kusema na mimi nitakuwa gospel artist?
Oh, wewe umeniweka kwenye spotlight.
Yes.
Itakuwa headlines wiki mzima.
Tuambie.
All right, that's a very tricky question. Inaweza niweka kwa shida.
Give us an answer.
One of the things ni vile I think mziki ni universal first of all. For me naichukulia iwe gospel ama love songs. Hata love songs ziko kwenye Biblia, Songs of Solomon.
Za Mungu.
Yeah, na mimi
Za Mungu.
sifanyi mziki ambao it's dirty. My music is not dirty. Kwa hivyo nafikiria kwamba music is a universal language. Kwa hivyo what I'm doing is still good music. It's contemporary. Yeah.
Do you think maybe in the future, maybe baadaye baadaye utakuja kuimba gospel peke yake?
Naweza sema nitachanganya.
Kwa sababu watu wengi husema nikizeeka,
Mimi nani niko na, kwa sababu I saw that coming when I did Maombi. Nilijua that was one of the questions. Unajua female artist nafika unaanza kuswitch, no. For me I think nitafanya mziki, good music too. Yeah, till the day God forbid I die.
Yeah.
Yeah.
Lakini unafaa ujue tu sisi tumekuwekea mkono hivi watu wa gospel.
Mmenikaribisha.
Ukikuja
Kweli?
Yeah.
karibu, karibu sana.
Kitu ambacho watu hawajui, Moji alikuwa anafaa kuwa kwa hii ngoma. Unakumbuka? Ulishawahi kutumiwa hii ngoma? Demo.
What?
True. Ushawahi kutumiwa.
Akafeli. Akakataa.
Asante sana wasikilizaji, tuonane baadaye.
Ngoja, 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 ngoja. Get back here. Rudi hapa.
Ameniweka kwa spotlight.
Na wewe unamweka kwa spotlight. So what happened?
Na vile
Ulimtumia ngoma?
nilielewa though.
Ngoja kwanza usianze kuelewa.
Alitumiwa na manager, the previous manager, song kitambo.
Kitambo hiyo lakini.
Akaambiwa?
Akaambiwa we would love to have a gospel artist on hiyo ngoma. But I think kwa sababu za issues za ukasema ngoma ni kali, like it was a demo. Hata ilikuwa demo ya instrumental fulani tofauti.
David, Devi.
Yeah. Sasa ukasema I think nilielewa because of the brand.
Nimekumbuka sasa.
Haujaelewa bado, labda atueleweshe. Why, kwa nini hukuingiza sauti?
Gospel, his gospel, I'm secular.
Ilikuwa when? Ilikuwa last year but one maybe, si ndio?
Ah, hapana.
Last year mwanzo ilikuwa kitambo.
Hapana. Hiyo ngoma kwani nimeandika lini?
For real?
Time nikija kwenda Coke Studio.
Ilikuwa mwaka huu?
Ukianza kabisa.
Why didn't you? Kwa nini hii ngoma ilikuwa unafaa kuhusika Moji. So what happened?
Ona mpaka Flash amewasha simu nini? I think manager wake kwa muda huo alikuwa rafiki yangu wa kitambo, alikuwa anaitwa Mwafrika. In fact alikuwa na rap kitambo. I think maybe hujui much about that.
Yeah, najua hiyo.
But alikuwa na rap, hata alikuwa na ngoma na Khaligraph, I think, yeah.
More.
So Mwaf, mkumbuka Mwaf kutoka Kawangware.
Yeah.
So anaitwa, akabadilisha jina kwa manager Sound Serious, David Ogoro Hillmind, yeah. So alinitumia wimbo, na kwa hiyo wakati tukakaa na wasee kaulizaniaje, hatukuwa kwa muda huo kwa muda huo kulingana na mipango yenye tulikuwa nayo haingeweza kwa muda huo.
David Goro. Oh.
Lakini mimi anajua hata tupatane naye kwa studio na nini, na unajua venye anaendelea hivi, akiendelea hivi,
Tuko sawa. Sisi ni beef. Nilielewa actually.
akiendelea hivi tunaomba okoke, mimi na yeye tutafanya album.
Kwa hivyo ngoja, je, ulikataa kufanya kazi kwa sababu Nadia sio gospel artist?
Sio hiyo. Sio hiyo, kwa sababu hiyo haiwezi kuwa kizuizi, kwa sababu Mungu akiongoza unaweza fanya ngoma na mtu wote. Ni kulingana tu na huo muda na mambo ambayo tulizingatia ndio ingeweza fanyika.
Je, una regret kwamba hauko kwenye hiyo ngoma?
Hapana, kwa sababu mipango ya Mungu ni mingi na Mungu alikuwa amepanga ikuwe hivyo.
Unaionaje ngoma?
Ngoma yenyewe ni safi, sina mambo mimi nimeiona. Mimi nimeiona kweli kabisa pale ikiwa kwenye gari nini, nimeona hiyo song yenyewe na mimi naipenda.
Yeah.
Hata the first thing nimemwambia wakati tumepatana ni wimbo. Na naipenda sana.
I say. Anyway.
Namtakia kila la heri.
Asante.
All right.
Nadia amemulika.
Anyway.
Unajua kwa hii ngoma niliapproach wasanii kama wawili watatu wa gospel.
Wakakataa.
But nilielewa maybe it's wengine sitataja.
Nani mwingine ulimapproach? No. Mzazi hawezi mficha jamani.
Hiyo wacha tu ni
Nani mwingine kwa mfano? Jamani, ushamtaja mmoja.
sitamulika. Nijua Moji, we are friends. Tumekuwa naye Coke Studio. I didn't take it personally kwa sababu he's one of the people wenye wako straight kwenye gospel. Yani ni straight afanya gospel ya kweli.
Bado umesema wewe mwenyewe uko saved.
Yeah, nimeokoka.
What is salvation?
Salvation ile relationship uko nayo na Mungu wako.
So what is being saved?
Hivyo vile nimesema.
So you are saved and you live according to that.
Yeah. I have my personal relationship with God. Yeah.
All right. Wanasema kwamba kitabu inasema kwamba unapookoka unafaa kutangaza na ku proclaim na ku rejoice.
Yes. Yeah.
Have you done that? Have you ever said I'm saved and nime accept Christ kama my personal savior? Have you ever done that?
Yeah, I have. Before my friends. Kwa sababu
Not before your friends. Can you do it for your fans?
yeah, I can do that. I'm saved and I love Jesus as my personal savior. Yeah.
All right. Wasikilizaji, nafikiri mmepata. You mentioned something about you don't do bad music, you do good music.
Yeah, good music.
So according to you, what's bad music?
I think in regards to brand, kila mtu akona brand yake vile iko set up. Brand yangu vile tunajaribu kui set up ni ikuwe na some cleanliness.
Mimi sitaki kujua kuhusiana na brand yako. I want you to just tell me generally, this is good music and this is bad music.
Kuna ile extreme ya ngoma, kukuwa na nudity kwenye music video, like full nudity.
Like?
For me that is not good music.
Kwa sababu inachangia kufanya dhambi.
Inaleta, sisi ni Waafrika, maadili yetu yanafaa kuwa at least preserved kidogo. Yeah.
Kingine labda katika ngoma chafu labda katika upande wa maneno.
Mostly mi naweza sema in terms of nudity kwa videos.
Lakini kwa matamshi ni sawa.
No.
Kwa mfano ni sawa.
Sijasema hivyo. But in terms of videos, for me that's how I see it.
Okay, so you can do clean videos but bad words.
No. You can censor words in a very indirect way. Si lazima uite kitu, a certain word.
Moja kwa moja.
Yeah, you can always look for.
Katika hiyo Biblia ambayo unaifuatilia na ambayo umeokoka inasema kwamba chagua kuwa moto ama kuwa baridi.
Yeah.
Hauwezi kuwa sukari tamu.
Lukewarm.
So would you just say ni mbaya kuimba vibaya kuliko kusema unaweza imba vibaya lakini funika?
You know, the reason na justify hivyo ni kwa sababu I'm a creative.
Are you saying that?
Creativity haiko limited. Kwa sababu kuna mtu anaweza sema kitu kika sound vibaya na mtu mwingine akatumia maneno fiche, jazanda, metaphor, kucover a certain word.
Mswahili.
To cover certain words. So for me naona ina depend tu na vile unasema. Ushiona mtu anakwambia kitu, anaisema straight, ina sound rude, na kuna mtu mwingine akikwambia kitu fulani, the same thing, ina sound vizuri, hautaichukulia vibaya.
Kimafumbo. Ukweli.
So I think it's vile ina delivery of the message.
So is it okay to kusema mambo machafu lakini kutumia ubunifu?
For me it's okay.
It's okay.
It's okay because kwa save leo kwenye spotlight.
And you are saved.
Kuwa saved, hakuna kitu mtu ajui hata kama umeokoka. It just depends with vile utadeliver hiyo message kwa watu.
Okay.
Yeah.
So kuna nyimbo kadhaa ambazo zilipigwa marufuku hapa Kenya kwa sababu ya hivyo ambao umesema maadili. Do you think wale wasanii ambao walipigwa marufuku, do you think walienda extreme? Ama do you think some of the musicians ambao wanatoa ngoma zao sasa hivi, do you think they're being, yani wanaenda extreme, yani wanazidisha? Do you think so? As a creative also, as an artist.
Wako na audience wao, so I cannot really comment on that.
But if you're told maybe to kuwarekebisha, ungewarekebisha, mungeambia tu endeleeni na audience yenu.
Ningewaambia pia wachunge the kind of words zisikuwe extreme sana. Kama naweza jaribu kucensor some of them. Yeah.
Do you think kwamba jamii inajifunza chochote kizuri kutokana na ngoma kama hizo?
I think kwenye mziki ama biashara ya mziki, mi nimefanya biashara, kuna kitu kinaitwa tastes and preferences. Kuna ukifanya mziki uko na target audience yako. Kwa hivyo kuna mtu ambayo it won't appeal to na kuna watu ambao it appeal to. Yeah.
Sasa ukiambiwa kwamba wewe unamtumikia Mwenyezi Mungu na umeambiwa kwamba ulete watu kwa upande wa Mwenyezi Mungu, bado utaendekeza kuambia kwamba waendelee kufanya muziki aina hiyo?
Unajua hata kwa kingdom of God hulazimishi mtu. At God's own time mtu atajileta mwenyewe. Kwa hivyo nafikiria ufai, yani it's good kueducate, lakini don't be the first one to throw a stone. I cannot throw a stone. Kwa hivyo time yako ikifika ya ku cross to the other side, utafika. Hata kanisa yetu, our pastor said halazimishi mtu kuokoka. Yes.
Nadia, umepanic.
Sijapanic.
Ladies and gentlemen, this is your show Mambo Mseto. Kidogo tulikuwa tumemkaanga sana mimi na Moji, tumemkaanga sana dada yetu. Ana sweat, sitawadanganya, anatokwa na jasho jingi sana, tunashinda kwa msaidie na handkerchief tafadhali. Msaidie na handkerchief please.
Nataka kumshauri Nadia aombe before round 2.
Pray. Pray.
I was not prepared for those questions.